Tumekosa mahali pa kwenda kwa sababu tunateseka. Hebu tusaidie, utusaidie Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusaidie Bondo. Wananchi wa Bondo wanakulilia, tunahitaji msaada wako. Mimi naitwa Elia Thomas Lissu.
Kwa majina naitwa Salim Ramadhani Kibwedo, ni mkazi wa wilaya ya Kilindi, mzaliwa. Nililia baada ya kukuta nyumba imepigwa moto pamoja na shule imevunjwa. Kwa bahati nzuri vielelezo vyote ninavyo. Mheshimiwa mbunge akanijibu akaniambia, kinachofanyika Bondo hicho wewe hakikuhusu, ila ngoja wafanyiwe kazi. Nikamuuliza Mheshimiwa mbunge, hawa ni wapiga kura wako, kitendo kilichofanyika kule umekwenda kukiona? Akaniambia wewe acha tu, hawa wamevamia msitu. 728 hawana pa kuishi, hawana pa kula. Yani inasikitisha sana. Lakini nikaona hii kwa nini inakuwa DRC Congo? Baba wa taifa hajatuachia uhuru huu, inakuwaje Watanzania tunakuwa hivi? Hata Samia Suluhu Hassan ni Mtanzania mwenzetu. Juzi wanamdanganya, wanamwambia Kilindi ni shwari, hakuna lolote, kumbe watu wanateseka wako polini.
Kwa majina naitwa Halima Saidi. Jamani, jamani, tunasikitika unyama tuliofanyiwa. Mimi mnavyoniona hapa ni mzaliwa wa Bondo na miaka sasa hivi karibia 56. Tangia nilivyozaliwa hapo nimekuwa mpaka nimefika hivi, sijawahi kulisikia hilo la kwamba Bondo kuna hifadhi. Hifadhi kweli ipo, lakini ni ndogo tu ya nyuki inayojulikana ambayo iko Mswaki. Lakini eneo tuliokuwa sisi, tuliozaliwa sisi, nimezaliwa nimekuwa mpaka nimefika saizi, sijawahi kusikia kwamba Bondo kuna hifadhi. Leo tumekaa tumejijenga na makazi yetu, tumepanda mamiti ya kudumu, tumejenga mpaka sasa hivi nimezeeka, nimezaa watoto 10. Mpaka sasa hivi nimezeeka. Leo nakuja nachomewa nyumba, naambiwa eti niondoke hapa, hii ni hifadhi. Yaani hicho ni kitu cha kushangaa kabisa. Nimechomewa nyumba yangu, magodoro, ng'ombe nikaacha, wakatokomea polini. Mpaka sasa hivi mimi ng'ombe wangu wamechukuliwa, sijui wameenda wapi. Nahangaika. Watoto walikuwa wanasoma, manguo, uniform zao, chakula zote zimezuiliwa shambani. Watoto sasa hivi wamekaa polini, hawawezi kwenda shule. Akienda shule ale nini? Avae nini? Hatuna cha kuwatunzia watoto. Mpaka sasa hivi shule zinakufa. Mama Samia, tunakuomba hebu tuangalie jicho la pili watoto wako. Tunateseka sasa hivi, watoto wanalala vichakani. Unakuta hata turubai hatuna. Mvua ikija watoto wale wanaenda wapi?
Mkuu wa mkoa alipita pale akituambia muondoke, wala hataki swali, anatuambia muondoke. Gari ya matangazo iko mbele yake, gari inatangaza kwamba muondoke, hii ni hifadhi. Siku ile sisi tukashangaa kwamba gari hii ya matangazo na msafara huu wa mkoa ni ya nini? Kwanza ni tarehe 3 mwezi wa, ilikuwa ni mwezi, nadhani hata tarehe kidogo sikumbuki kwa sababu ni tishio. Haijapita siku 27 kaanza kuvunja manyumba za watu. Zaidi ya manyumba 2600 na wakazi 7,000 manyumba yao yalibomolewa huku wakiteswa watu wakiteswa. Nadhani kwamba manyumba yakaanza kubomolewa. Tulikuwa na maduka, mimi nilikuwa na duka pale, maduka ikabomolewa, duka la milioni 10, na kila mmoja alikimbia kinamna yake. Maana yake jeshi ina silaha, ni kwamba kila mmoja alikimbia kwa namna yake. Tuliteseka. Naomba tu utusaidie, maana tunateseka. Mimi sina mengi.
In fact ni msitu wa hifadhi ambao uko toka miaka ya 60. Kwa walikuwa wamevamia eneo la hifadhi ya msitu ambao walitakiwa kutoka, na walishawahi enda mahakamani na nafikiri walishindwa, walikuwa wanatakiwa kutoka. Kwa hiyo ilifanyika zoezi tu la kuwaondoa kwenye maeneo hayo. Rekebisha kauli kwanza. Rekebisha kauli, sio wananchi wanapigwa, lilikuwa ni swala la kuondolewa.
Hiyo kama wakiwa wanaondolewa, sheria inamtaka kwamba huyo mtu anayemuondoa ampige hadi kupelekea wajawazito kujifungua.
Wewe una uhakika na hiyo?
Ndio maana nakuuliza.
Maana wewe uliyesema cha kwanza itakiwa uprove.
Klipu zipo, ushahidi upo.
Sawa, maana kama wana uwezo wa kuchukua hatua basi wachukue hatua.
Sina cha kuwasaidia. Nadhani kama unielewa vizuri, nikwambie hivi.
Mimi ni mwanamazingira, mbunge wa wilaya Kilindi, wala sina ugomvi nao, ni wapiga kura wangu hao na kura zao nazitaka sana, lakini ukipima kura zao na mazingira utaona mazingira na nafasi kubwa sana. Leo tupo, kesho hatupo. Leo Kilindi yote ukifanya iwe jangwa, mvua tutapata wapi?